Tukiwa na madiwani wenzetu tumeweza kusambaza area ya CSR wilaya nzima. Na haya madarasa mnayoyaona hapa, nimepata madarasa matatu milioni 75 hela ya CSR. Nimepata choo mbili ke na me moja, kila choo ilikuwa inakula milioni 9 9, na unaona zimejengwa za kisasa na zimekamilika. Nimepata darasa moja na ofisi. Kwenye ile madarasa mawili kuna darasa moja na ofisi, mapato ya ndani milioni 20, milioni 11 serikali kuu. Kwa hivyo kwa kweli mimi namshukuru sana Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Pia nimepata Nyakonga sekondari choo matundu 12 hela ya CSR, na yenyewe imekamilika, na yenyewe ni ya kisasa mpaka vigai na system ya maji, choo ya kule Nyakonga. Kwa hivyo mimi hii miradi, kitu ambacho nilikuwa naomba kwa mkurugenzi kwa kushirikiana naye, hao watu wamekamilisha haya madawati wanaoshusha na viti, leo wanakabidhi mradi, hawajawahi kulipwa hata shilingi moja. Mkurugenzi, ofisi yako kesho uagize mgodi waje na watumishi wa halmashauri waje kukabidhiwa huu mradi waweze kulipa kwa wakati hao watu. Makubaliano ilikuwa kwamba mwalimu alikuwa anasimamia kila kitu, kwamba mradi wakikabidhi wapewe hela yao isiwe na usumbufu. Kwa hivyo hili ofisi yako isimamie, mzabuni apewe hela yake, fundi apewe hela yake. Ameshakamilisha choo tatu na madarasa matatu ya CSR. Na mapato ya ndani pia amekamilisha, lakini hajawahi kulipwa hata shilingi. Yeye alisema kwamba mimi nataka nikamilishe, mkague kazi yenu, mlizike, mnipe hela yangu. Kwa hivyo tena wasije wakatusumbue. Kupata watu kama hawa ni wachache ndani ya wilaya hii. Unaona miradi yote tuliyotembelea, tumetembea mwenyekiti wilaya nzima, hatujapata mradi uliokamilika. Ile miradi ambayo unaona imepigiliwa bati ni ambayo ilikuwa ya ukamilishaji. Lakini mradi wa CSR wilaya nzima ambao umeanzia chini kama huu, haupo ambao umekamilika. Haupo. Kwa hivyo ni Nyakonga peke yake. Na ndio tujifunze kwamba usimamizi, mimi mwalimu yuko wapi? Mwalimu wa hapa ni msikivu sana. Afisa elimu ni msikivu. Kila kitu anachofanya ananishirikisha.
Kwa miaka 15 kijiji hiki hakikuwa na barabara, yalikuwa ni makorongo. Lakini leo kijiji cha Kebweye kina barabara ambazo kama ni pikipiki, magari yanateleza, wananchi wanafurahia sana. Kijiji cha Kebweye na kata nzima ya Nyakonga tunakishukuru Chama cha Mapinduzi kwa kutuletea diwani Kilesi Samuel ambaye ni mchapakazi halali na fedha haramu hana mifuko ya kuziweka. Fedha zote za maendeleo zinazoletwa kwenye kata yetu zinatekeleza majukumu na mipango na maelekezo ya Chama cha Mapinduzi. Tutaendelea kumwamini.
Hapa hakukuwa na umeme, uongo kweli? Kweli. Umewaka hujawaka? Kulikuwa zahanati haijafunguliwa, ipo haipo? Na kuna nyumba ya mganga pale inaendelea, si ndio? Ndio. Na barabara zingine kama ilivyozungumzwa, bado kazi inaendelea. Niwapongeze kwa usimamizi.